Na hizi kamati tatu. Kamati ya kwanza ni kamati ya kitaifa. Kamati hii ya kitaifa itahusisha mawaziri na makatibu wakuu wachache, ambayo itakuwa inaleta mkakati wa jumla, na kama kuna taarifa za kitendaji zitachukuliwa moja kwa moja na makatibu wakuu kwa utekelezaji, na kama kuna jambo limetekelezwa basi tutakuwa tunapata mrejesho wa nini kinafanyika huko wakati wote. Kamati ya pili ni ile kamati ya makatibu wakuu ambayo inaongozwa na katibu mkuu kiongozi, tukijua kwamba kuna makatibu wakuu wachache wanaingia kwenye kamati ya kitaifa na pia wanaingia kwenye kamati ya makatibu wakuu. Kwa hiyo hawa watasaidia kulinki katika kutoa taarifa za nini kamati imeagiza na uratibu wa makatibu wakuu huko katibu mkuu kiongozi wanapokwenda, wao wanajua pia na kamati ya kitaifa inakwenda kwa muundo huo huo au kwa malengo hayo hayo. Lakini kamati nyingine ni ile kikosi kazi ambacho kitakuwa na wataalamu. Sasa hii kamati kuu ya mawaziri kama ambavyo imesomwa na katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, lakini pia kuna wachache wanaongezeka. Waziri mkuu pamoja na waziri wa afya, wao ndo watakuwa tunaongoza kwenye kamati hiyo, ambayo pia pamoja na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu ambaye anashughulikia maafa atakuwepo, waziri wa ulinzi na kujenga taifa, jeshi la kujenga taifa, waziri wa mambo ya ndani, waziri wa mambo ya nje, waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, waziri wa elimu, waziri wa maliasili, lakini pia tumemwongeza waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI kwa sababu ya uwepo wa mikoa na wilaya, na huko ndiko ambako kuna vyanzo vingi vya maeneo ambayo tunahitaji kuyakinga. Kwenye kamati hii tunashirikisha pia na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kule Serikali ya Mapinduzi Zanzibar tutamchukua waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais Mheshimiwa Aboud ataingia kwenye kamati ya kitaifa. Lakini pia tunamuongeza pia waziri wa afya kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na waziri wa utalii kutoka Zanzibar. Kwa hiyo kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wanaingia hawa watatu mawaziri na makatibu wakuu ambao pia watakuja kuhudhuria kwenye kikao cha kamati ya kitaifa ni katibu mkuu wa afya wa bara na Serikali za Mapinduzi Zanzibar pamoja na katibu mkuu wa Wizara ya Fedha ya Bara na Visiwani. Hawa wataingia kwenye kamati hii kuu. Lengo hawa watakuwa wanatupa taarifa za moja kwa moja za hali ya afya iliyoko huko na yale ya kitendaji yaliyopangwa kwenye maeneo hayo. Kama pia kamati ya kitaifa itakuwa inazungumzia mahitaji ya kifedha, basi makatibu wakuu wa fedha kutoka wizara zote za bara na visiwani nao pia wanaweza kuchangia, akiwemo pia waziri wa fedha ambaye pia alipo kwenye kamati kuu. Naona hatukumweka waziri wa fedha, na waziri wa fedha pia yumo kamati ya kitaifa, ili waweze kuyachukua yote kwa pamoja na waweze kuyafanyia kazi. Hiyo ndio kamati ya kitaifa ambayo tukiita tena tutahitaji kuwa na hao. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais pia alitamka uwepo wa kwa wasemaji wakuu, watoaji taarifa wakuu watatu, waziri mkuu, waziri wa afya pamoja na msemaji wa serikali. Kwa hiyo msemaji wa serikali naye anaingia kwenye kamati ya kitaifa. Kwa hiyo katibu mkuu iorodheshe vizuri, alafu baadaye wataweza kujitambua vizuri. Kamati ya pili Kamati ya makatibu wakuu, hii ni makatibu wakuu wote na itaongozwa na katibu mkuu kiongozi. Hiyo itaendelea na kazi zake za kuratibu shughuli zetu zote. Na task force, hii task force tunamwachia katibu mkuu wa Wizara ya Afya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mjumbe wa pili ni katibu mkuu wa Wizara ya Afya wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Wao watatengeneza ile task force bila kuwaacha waganga wakuu, mganga mkuu wa serikali, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pia na huku kama kule yupo mganga mkuu. Kwa hiyo hawa watashirikiana nao kutengeneza task force. Kwa hiyo kamati hizi tatu ndizo ambazo zitakuwa zinashughulika kwa karibu kwenye shughuli zote. Hii haina maana kwamba mawaziri ambao hawajatajwa hapa hawahusiki kwenye shughuli hii ya kuratibu shughuli za ugonjwa huu wa corona. Mawaziri wote tutaweza kuhusika, na kwa hiyo tutakuwa tunawaalika baadhi ya vikao vyetu ili kupata mawazo ya pamoja.